Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, na wakati huu tunakujuza yanayojiri katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, ambapo Urusi baada ya kushambuliwa kwa maghala yake ya silaha katika maeneo mbalimbali imeamua kulipiza kisasi kizito, na ni kisasi ambacho kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi imepoteza askari wengi wa Ukraine na kuharibu silaha pamoja na maghala ya silaha. Hii ni kutokana na namna ambavyo Urusi kupitia wizara yake ya ulinzi ilitengeneza brigedi na makundi maalum ya kufanya mashambulizi katika maeneo maalum ambayo iliamua kuyafanyia mashambulizi. Wizara hiyo inasema kwamba katika usiku wa masaa 24 yaliyopita imeua karibia wanajeshi 300 wa Ukraine, lakini pia ilidungua ndege zisizokuwa na rubani zaidi ya 100 na ni ndege ambazo ni za kutoka nchini Ukraine. Ukraine iliamua kufanya operation katika eneo la Kursk kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, lakini Urusi ikatengeneza mikakati ya kuhakikisha inategua mtego huo. Usiku huu wakati wa jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio la kigaidi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, tumeweza kuzidungua ndege hizo karibia zaidi ya 100. Wizara ya Ulinzi inaeleza katika taarifa yake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hata hivyo, katika maeneo mengi kumefanyika operesheni maalum siku ya jana usiku na kumetokea mambo mengi sana katika uwanja wa kivita. Hata hivyo, Urusi inasema kwamba wakati huu Ukraine inafanya mashambulizi ya kigaidi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani kwenye shabaha kwenye eneo la shirikisho la Urusi. Ndege zisizokuwa na rubani zaidi ya 100 za aina za Ukraine zimeharibiwa na kunaswa na mifumo ya ulinzi wa anga iliyokuwa kazini, wizara imesema. Ilisema 53 kati yao zilikamatwa na kuharibiwa juu ya mkoa wa Bryansk, lakini nyingine 18 juu ya wilaya ya Krasnodar, lakini 5 juu ya mkoa wa Kaluga, lakini ndege 3 juu ya mikoa ya Tver na Belgorod, eneo ambalo Ukraine iliharibu vibaya kwa kupiga ndege zisizokuwa na rubani katika eneo hilo na kuharibu ghala la silaha zao. Kila moja drone moja juu ya eneo la Smolensk, lakini katika mikoa ya Kursk na Jamhuri ya Crimea nako pia ni miongoni mwa maeneo ambayo Urusi iliharibu ndege hizo zisizokuwa na rubani. Kwa kuongezea, ndege 16 zilipigwa risasi juu ya maji ya bahari ya Azov, lakini watu wawili waliuawa kutokana na mashambulizi ya Ukraine dhidi ya jiji la Gorlovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Meya wa Gorlovka Ivan Prikhodko alisema siku ya leo kutokana na kushambuliwa kwa makombora katika eneo la makazi ya Stroite na magaidi wa Ukraine, dereva wa basi aliuawa, afisa huyo aliandika kwenye Telegram na kuongeza kuwa mkazi mwingine wa Gorlovka alijeruhiwa kutokana na shambulio la jana usiku la Ukraine. Makombora na ndege zisizokuwa na rubani viliharibiwa angani juu ya mkoa wa Kursk wa Urusi. Kaimu gavana Alexei Smirnov alisema makombora 6 ya Ukraine na moja ya aina ya ndege iliharibiwa na vikosi vya ulinzi wa anga katika anga la eneo la Kursk. Ninawashukuru walinzi wetu, Smirnov aliandika kwenye Telegram. Hata hivyo, katika hatua nyingine ni kwamba Urusi imefanya mauaji ya askari wa kivita katika maeneo mengi usiku katika masaa 24 yaliyopita. Vikosi vya Ukraine vimepoteza hadi askari wake 435, vifaru vinne na magari ya kubebea silaha na wafanyakazi wenye silaha katika eneo la uwajibikaji wa kundi la vita la Urusi katika eneo la Zapad. Hata hivyo, katika kundi la kivita la Urusi huko Vostok, kitengo cha Ukraine kilipoteza askari wake 160 na hussars za kutoka nchini Ufaransa. Lakini kundi lingine la kivita la Urusi linalofahamika kama Yug lilipata nafasi zenye faida zaidi, huku ikidai kupoteza hadi askari 420 pamoja na mizinga miwili, lakini magari ya kubebea silaha mawili ya kivita ya Kozak. Lakini kundi lingine la kivita la Urusi la Seva lilishinda muundo wa brigedi mbili za Kiukraine katika mkoa wa Kharkov na kuzima mashambulizi matatu na adui kupoteza askari wake 135. Kundi jingine la kivita la Urusi la Sentry lilizima mashambulizi 9 ya vikosi vya jeshi la Ukraine huku maadui wakipoteza hadi wanajeshi 520 na magari ya kivita ya Maxi Pro.
Wakati huo huo, kundi la jeshi la Urusi la Dnipro liliharibu ghala la silaha la Ukraine, huku Ukraine ikipoteza wanajeshi hadi 60. Na hapo ndipo ambapo Urusi imeamua kulipiza kisasi chake baada ya maghala yake ya silaha kuharibiwa vibaya. Kadhalika, baadhi ya maeneo Urusi iliharibu miundombinu ya umeme na kufanya baadhi ya maeneo kuwa na giza huko nchini Ukraine, na imeamua kufanya hivyo kama sehemu ya kulipiza kisasi. Na wakati huu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, baada ya kupata taarifa ya kuharibiwa kwa ghala la silaha, alipata hasira na kusema kwamba lazima wahakikishe wanaipa hasara Ukraine kwa namna moja ama nyingine, na kuyapa hasara mataifa ya NATO yanayoendelea kutoa silaha pamoja na fedha kwa ajili ya taifa hilo la Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Urusi imefanya mashambulizi makubwa katika usiku wa masaa 24 na kuharibu silaha nyingi za Ukraine, lakini pia kupoteza wanajeshi wengi wa Ukraine. Katika baadhi ya maeneo inadaiwa zaidi ya wanajeshi 300 wameuawa, na hawa ni wale ambao walikuwa katika mkoa wa Kursk wakiendelea na operesheni ambazo ziliharibu maghala ya silaha karibia mawili ya Urusi. Na baadhi ya maeneo mengine ndani ya taifa la Ukraine wanajeshi zaidi ya 500 wameuawa katika kipindi cha hivi karibuni, na ni katika operesheni maalum ya kijeshi ambayo Urusi inaendelea nayo. Basi una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.